Tunataka tuendeleze yale ambayo tumeanza katika khutba, lakini hapa tutataja kidogo mifano ya kuthibiti katika haki, kwamba mwanadamu anapopata mifano ya wale waliomtangulia kabla yake na wale waliopo katika zama zake, ya namna gani walivyothibiti katika haki, basi anapata muanasa, anapata faraja ya kuweza na yeye kuthibiti katika haki mahali mtihani au mahali mihani, pamoja na matatizo ambayo yanamkuta. Na wa mwanzo kabisa aliyethibiti katika kusimamia haki, wa mwanzo aliyethibiti katika kusimamia haki ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye wa mwanzo sallallahu alayhi wasallam kuthibiti katika haki. Alikuwa anatembea na ammi yake Abu Lahab yuko nyuma, anasema muongo, anapita barabarani anawaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Halafu ammi yake anakuja nyuma anasema la tastami'u ilayhi fa innahu kadhab, msimsikilize huyu, kwa hakika yake ni muongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusimamia haki katika vita vya Uhud kama inavyojulikana, kapata mtihani mkubwa mpaka watu wote wakajua ya kwamba Muhammad kauawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusimamia haki akakubali kila namna ya ihana, watu kumdharau, kumuona ni wa kawaida, kumuona kadha, kumuona kadha, kwa ajili tu apate kuisimamia haki na kuifikisha katika jamii. Mwanadamu Muislamu wa leo anaposhindwa kuthibiti, yani tunapohitaji haki katika zama zile, ni watu wamesimamia haki kwa damu zao, ni watu wamesimamia haki kwa mali zao, ni watu wamesimamia haki kwa kutoa familia zao. Sayyidina Abubakari wanahama kutoka Maka kwenda Madina, familia yake yote ilishughulika katika kuisimamia haki. Mtoto wake Asma mwanamke, ilikuwa kazi yake kubeba chakula. Anajifunga kibwebwe hivi kiunoni, halafu anafunga chakula huku, anafunga maji huku, mtoto mdogo mwanamke anawapelekea. Mfanyakazi wake alikuwa akifanya kazi ya kupitisha wanyama. Wanyama wake walikuwa wakitumika kukama maziwa. Hata watu wa nyumbani kwake walikuwa wanatumika. Amekuja baba yake mzee Abi Quhafa Uthman, anafika pale anawaambia, baba yenu kaondoka akakuacheni nini? Wanamwambia katuachia pesa nyingi sana. Anasema nataka nizione. Alikuwa mzee keshakuwa kipofu, anafanya hivi. Wakachukua mawe wakamkusanyia, akagusa gusa hivi, akafikiri ni pesa, akaambiwa hizi hapa. Mzee akaondoka murtaha albal. Familia ziko tayari kusimamia haki, watu wote wameshughulika na haki. Leo unaingia katika familia, hata kuijua kama hii ni familia ya Kiislamu huijui. Baba hovyo, mama tafrani, watoto sogea mbele huko, hakuna kitu kinachojulikana, hakuna sala, baba hasomi Qurani, mama hasomi Qurani, watoto ndo kabisa. Na wote hao ukiwatazama ni Waislamu na wote wanataka kuisimamia haki. Leo sisi tunapiganiana au tunasema tunaitaka haki tukiwa chini ya mafeni. Ni mtu kusimamisha sala tano tu leo watu zinawashinda chini ya feni. Wakati wenzetu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanasali katika milima, yafiruna bidinihim, kutoka mlima huu anakwenda mlima huu, kutoka mlima huu anakwenda mlima huu. Na milima ya Arabuni si kama milima ya huku kwetu. Milima ina miti na nini, ni milima jiwe tu mzee limepanda juu, hilo jiwe tupu, maana yake hata mjiti hupati, jiwe juu ya jiwe. Yani unahama kutoka kwenye jiwe unakwenda kwenye jiwe. Na wanahama hivyo si kwamba wameachwa, wanakimbizwa. Makafiri hawajawaacha, washirikina hawajawaacha, wanawakimbiza. Hata imefikia pahala wako wanasali, washirikina wametokezea mbele yao, wanawarushia mawe, wanawarembea mawe, wanawapiga, wanawapiga. Hata Saadi ibn Ubada kama sijakosea, au Ibn Abi Waqas, Saadi ibn Abi Waqas akarembea na jiwe akampata mmoja, akamtoa damu katika washirikina, akawa yeye ndiye wa mwanzo kumtoa damu mshirikina, ikawa ni mazia kwake. Leo sisi tunaambiana kuifuata haki tukiwa katika starehe, tukiwa katika raha. Abdullah ibn Rawaha Sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wameleta uchokozi wa Kristo, wameleta uchokozi, wamekuja kuwachokoza tena, wamekuja kumchokoza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ngojeni nitakuleteni vyuma huko. Akawapelekea wanaume kweli kweli, akaweka katika kichwa pale, akamweka ami yake Jaafar ibn Abi Talib. Halafu baada ya ami yake akamweka mtoto wake wa kupanga, aliokuwa mtoto wake wa kupanga Zaid ibn Haritha. Halafu baada yake akamweka Abdullah ibn Rawaha. Watu wako tayari kwa ajili ya Allah, watu wako tayari kusimamia haki. Anatoka Abdullah ibn Rawaha, watu wake wanamwambia rahimahullah wa radhiallahu anhu, wanamwambia arjaaka Allahu fina ghaniman salima, tunamuomba Allah kurejeshe kwetu ukiwa umepata ghanima, umepata mali za makafiri na umesalimika. Anawatazama Abdullah ibn Rawaha radhiallahu anhu, analia, halafu anawaambia lakinnani asalu rrahmana maghfiratan wa darbatan dhata far'in takdhifu zabada hatta idha marru ala jadathi qalu ya man arshada Allahu min ghazi wa qad rashada. Anawaambia lakini mie namuomba msamaha Mola wangu, nyewe mnataka nirudi, mie namuomba maghfira. Allah Allah, tazama watu walivyokuwa na himma na Uislamu, haki kwao iko mbele bwana. Asema lakinnani asalu rrahmana maghfiratan, mie namuomba Rahmani anipe msamaha, wa darbatan dhata far'in takdhifu zabada, halafu nataka nikafe shahidi katika hivi vita. Hata idha marru ala jadathi, hata watu watakapokuwa wanapita katika kaburi langu, qalu, waseme ya man arshada Allahu min ghazi wa qad rashada, ewe ambaye umeongoka katika mpiganaji wa Kiislamu na kwa hakika umeongoka. Watu wanataka haki tu, yeye anataka uongofu tu, yeye akishapata uongofu mambo yake yote murtaha, hiyo dunia yenu kaeni nayo. Almuhimu yeye apate haki, apate uongofu. Hii ndio hadafu. Tayib, wewe mwanadamu wewe ishi, tuseme umepewa miaka mingapi wewe? Tuseme kila mmoja akiambiwa atamani apewe miaka mingapi anataka? Ami, unataka miaka mingapi wewe? 60. Zeni Hamisi, wewe unataka miaka mingapi? Mie msemaje? 120. Zeni mara mbili yako hapo. Kisha baada ya hapo, haya tujalie mtu mmoja anataka 1000. Zeni. Lakini ukishafika miaka 60, 70, nini kilichotokea? Una kitu tena, watu wanakukokota, wanakuingiza ndani, wanakutoa nje, na wengine wanaomba atakufa lini atuongo, na akiomba eti anaomba kwa kukuonea huruma wewe hivyo, anasema ah, bora afe apumzike, anapata tabu. Kumbe ashachoka yeye tu, asema bora afe apumzike, ashapata tabu huyu. Tujalie basi umepewa 1000 we, kisha baada ya hapo unakufa. Ukishakufa kinachofuata, ndugu zangu, maisha ya dunia haya ni mafupi sana, lakini huko kaburini ndo kuna kazi huko, maana marefu. Wewe fikiria huyu tunayemtaja Abdullah ibn Rawaha rahimahullah, kafa miaka 1400 nyuma, 1400 nyuma. Yeye aliona umri wake si kitu. Ndio Abu Hamza Shari katika abtal, katika wakubwa, katika watu waliosimamia haki. Abu Hamza Shari rahimahullah, Al-Mukhtar ibn Auf As-Salimi alikwenda mpaka katika mji wa Madina. Unajua watu waovu, ukisha kama nilivyosema, watu wa batili wakikaa kimya, watu waovu wanakuja juu. Nyie mnajua kama mji wa Madina uligeuzwa kwamba ndio sehemu yenye madisko mazuri kuliko yote katika tarehe, maarufu katika vitabu ukisoma, ilipita zama kwamba ukitaka mwanamke mrembo, hawa wanao katika masteji hawa, nani wanaitwa hawa? Madensa hawa, umefahamu eh? Basi ukimtaka hasa nenda zako madisko ya Madina. Vikatoka vyuma huko, wanaume wakazi wakasema haiwezekani haya mambo, watu wakauchafua mji wa Bwana Mtume. Akatoka Balaj ibn Uqba al-Amiri, akatoka Al-Mukhtar ibn Aufi, Al-Mukhtar As-Salimi ambaye tumemwita Abu Hamza Shari na ambaye ninakuhadithieni hotuba yake sasa hivi, inakuja maneno yake mbele. Wakaenda na jeshi la watu wanafika 1000, wakafika wakakuta fasadi, ufisadi, wakaingia wakautoharisha ule mji kutokana na machafu yaliyokuwemo. Abu Hamza Shari akaja katika tabiina hawa, Abu Hamza Shari akaja mpaka katika mimbari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga hatua moja, halafu akachukua shavu lake hili akaliweka pahala alipokuwa akikanyaga Bwana Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Sharaf wa ayu sharaf. Halafu alipoweka pale akalia, halafu akapiga kelele akasema, ahin ahin ya mimbara rasulillah, maskini we, maskini we mimbari ya Bwana Mtume, kam qadami suin wataatka, miguu mingapi ya watu waovu imekanyaga hapa. Halafu thumma baka tawilan, kisha akalia sana, hatta taballalat lihiyatu, mpaka ndevu zake zikaroa machozi. Thumma waqafa qaila, kisha akasimama katika mji, katika mimbari ya Bwana Mtume akawaita watu wa Madina, ya ahla almadina, enyi watu wa Madina, ya ahla almadina, enyi watu wa Madina, awwalukum awwalukum akhiru awwalin, watu wenu wa mwanzo walikuwa ni wabora sana. Watu wa mwanzo ni kina nani? Ndio hawa kina Abdullah ibn Rawaha tunakuhadithieni, watu waliokuwa tayari kujitoa fi sabilillah kwa ajili ya Allah mtukufu. Halafu wa akhirukum sharru akhir, na wa mwisho wenu mmekuwa wabaya nyie. Halafu akawaambia tuayirunani fi ashabi taquluna innahum shabab, munanitia aibu kwa watu wangu, mnasema ni vijana, na hapa vijana wanisikie uzuri. Tusifikiri ujana ni mambo ya haramu, akafikiri ujana ni mambo ya hovyo hovyo. Kijana wa Kiislamu wewe ni icon, ni alama ya Uislamu. Ukichafuka wewe manake unauchafua Uislamu na utabeba masuhulia mbele ya Allah subhanahu jalla jalal. Kila kijana ajijue kwamba atabeba masuhulia ya kuchafua Uislamu akichafuka yeye, kwa sababu nguvu ya umma ipo kwa vijana. Vijana wanapokuwa hovyo hovyo, manake Uislamu unakuwa hovyo hovyo. Lakini watu wanajitia kama hawamo hivi, kama hii dini si yake hivi, kumbe hajui kwamba masuhulia makubwa yako juu ya shingo yake, kwa kutaka au bila kutaka. Ukiwa hutaki toka, unataka umeshabaki mwenyewe, umesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, la ikraha fi din. Hutaki masuhulia, toka. Na ukitoka ni motoni milele, hakuna shaka juu ya hilo. Ukiingia kubali masuhulia kwamba wewe ni icon, ni alama ya Uislamu. Namalizia, nimeomba dakika 15 tu. Namalizia hii hutuba ya mwisho. Tuayirunani fi ashabi, mnanitia aibu kwa watu wangu. Taquluna innahum shabab, mnasema ni vijana. Shababun wallahi, na yeye anasema hawa ni vijana. Wa hal kana ashabu rasulillahi illa shababa, kwani masahaba mtume walikuwa nani kama si vijana? Shababun wallahi, hawa ni vijana. Ghadhidhatun anil harami ayunihim, macho yao hayatazami haramu. Bati'atun ani sharri aqdamuhum, miguu yao haiendei mambo ya shari. Andhau ibada, utawaona wamesimama katika ibada, wanasali, wanafunga, wanatoa sadaka na mengineyo. Wa atlahu saharin, na utawaona wanafanya jitihada katika kusoma na mengineyo. Nadhara Allahu ilaihim fi jawfi llail, Mwenyezi Mungu amewatazama katikati ya usiku. Fawajadahum munahniyatan aslabuhum ala ajzai lquran, akawaona wameinama migongo yao katika kusoma juzuu za Qurani. Idha marra ahadun minhum, idha marra wahidun minhum biayatin fiha dhikru nnari, atakapopita mmoja wao katika aya imetajwa moto, shahika shahqa, utamwona anatoa sauti kana kwamba ule moto wa jahannam umeingia katika mashikio yake. Na akipita mmoja wao katika aya fiha dhikrul janna, ndani yake imetajwa pepo, baka shauqan ilaiha, utamuona analia kwa kuitamani ile pepo. Ba'u anfusan tamutu ghada, wameziuza nafsi ambazo zinakufa kesho, bi anfusin la tamutu abada, ili Allah wape nafsi ambazo zitaishi milele. Hizi ndio sifa za vijana, hawa ndio sifa za watu walioshikamana na haki, hawa ndio watu wenye kuitetea haki. Abu Hamza Shari rahimahullah, sahibu al-khutba, alikuwa mwenyewe akienda katika vita anasema ahmilu rasan malaltu dahnahu, nimebeba kichwa ambacho nimeshachoka kukiweka mafuta. Fahal min fata ya'khudhu anni thiqlahu, hivi hakuna mtu anayetaka kuja kuchukua huu uzito uniondoke? Watu walishajitoa fi sabilillah kwamba bana, sisi tunamtaka Allah, haki isimame basi. Sisi leo hatuna haya, umefahamu eh? Hatuna jihadi, hatuna chochote, si tupo, si anatakiwa tufanye nini sasa hivi? Hebu basi tujitahidi kwa nafsi zetu tu, hii nafsi tu ikae katika haki basi, tusali sala tano, tufanye mambo ya kheri, Miziki sijui wanawake sijui nini sijui nini, tuache. Mwenye familia ajitahidi kulea familia yake kwa vizuri, watoto wake wasome Qur'ani. Miaka yako 60 70, yalla yalla yalla, tukupeleke kaburini, mambo yashakwisha, uondoke hapa, huna matata wewe. Hii ndio jukumu letu ndugu zangu, kwa vijana, kwa wazee, kwa watoto, kila mmoja jukumu lake asimamie haki katika nafsi yake, kisha kwa familia yake, ili hii jamii ifanyeje, ipate kubadilika. Tunamwomba Allah subhana jalla jalaluhu atujalie kuwa miongoni mwa watu wa haki, atusimamishe katika haki, atufishe katika haki, na Allah mtukufu aisimamishe haki katika jamii zetu, katika nafsi zetu na katika familia zetu. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم.